Famous, famous, famous.
Kumbe wewe mwizi.
Mama, mimi sio mwizi. Mimi nimepita pita zangu huko nilikotoka, nimekuta vyombo vimekaa, nikifunua nikaangalia nikaona kuna chakula. Sasa nikashangaa huyu ametupa chakula ni nani? Na kwa nini vyombo hivi vatupe? Lakini pia katika kushangaa kwangu nikavuta mate ya akili. Nikaona kwamba Dar es Salaam hizi tabia zipo. Watu kutupa tupa vitu, watu wanatupa vyakula, wanatupa masufuria kama hivi, watu wanatupa visu, wanatupa mpaka mafriji. Sasa kuviona hivi kutupwa, nikasi kushangaa. Nikaona bora nivichukue. Lakini pia na mimi kwa kuwa nikaona kuna chakula, nikaona bora nikichukue kwa huruma ili kusudi nikistiri hiki chakula. Isitoshe mimi mwenyewe nina njaa, tena nina njaa kali sana. Nikaona bora nichukue nije kujistiri.
Hicho chakula cha kwako? Eh? Wewe unajua hicho chakula mimi nimekipata wapi hicho? Unajua hicho chakula cha nani? Wewe unaweza ukafa. Sikiza nikwambie wewe mzee. Mimi nimevurugwa, tena nimechanganyikiwa. Unavyoniona hapa nimetoka kumkimbiza mtu ambaye nifanyia tukio baya sana. Narudi pale vyombo vyangu sivikuti. Unaniona mimi? Nategemewa sana. Na kaka yangu mkubwa mzima anajiita Steve Mapenzi. Yaani mapenzi mapenzi kweli. Hajielewi, hajitambui. Yaani ni mwendo wa kupendeza wewe kuangalia mademu, maisha mengine angalie. Mimi ndo nimvalishe, mimi ndo nimlishe. Napambana. Nakuja vyombo vyangu sivikuti. Nakuja tena nakuta wewe ndo umechukua unaniambia sio mwizi. Hivi unajielewa mzee?
Yaani kitu ambacho kinanivutia sana kwako wewe, sura yako ipo kama yule aliimba sasa mpa sasa mpa sasa mpa na ukizingatia hiyo milipsi denda, kwa sababu mdomo wako ulivyo kama mpiga debe wa Mbagala. Yaani kuna wakati mdomo umekaa hivi basi una Mbagala hiyo Mbagala Vikindu Chamazi sijui wapi ndio midomo yako. Lakini hiyo ni sehemu moja ya utani tu. Niko na wewe kwa muda huu kwanza tu na kulaumu. Jana nilikwambia unavyoondoka hakikisha unarudi, kwa sababu nilinogewa. Sasa cha ajabu umeondoka tena, kila nikisikilizia usiku ule, kila nikisikilizia saa 6, saa 7, saa 8. Mimi nimekwambia nimelala, lakini jicho moja liko wazi kama sungura. Yaani muda wote nasikilizia hapa kuna mtu atagonga geti. Lakini mwisho wa siku imekuwa kimya. Haujatokea kabisa. Sijajua kwa nini.
Sio hivyo, nilipata ugeni nyumbani, mdogo wangu alifika, ndio maana ukaona mambo yamekuwa hivyo kipenzi.
Ulipokea ugeni. Basi haina shida. Leo nayo siku. Ushaelewa? Kwa hiyo basi mimi nilikuwa nataka muda huu tusichelewe. Tuingie ndani ukaninyoshe msuli, kwa sababu una msuli mmoja unakuta kama vile umejikunja. Sasa wewe una nguvu zako za kunyosha. Maana yake unafanya vitu mpaka msuli unafanya chwi.
Kama mfano ungetumia hekima ya kuomba, ungenyimwa. Majungu mazima mazima na vyombo yake unasema umevikuta vimetupwa, vimefanyaje kweli?
Sasa mama, unasema ningeomba, ningekuomba ningekuona wapi? Kwa sababu mimi nilipopita hapa nimekuta vyombo viko peke yake. Hakuna wa kumuomba. Kwa bora nichukue nije kustiri, isitoshe mimi nina njaa. Na hapa unaponiona nimetoka zangu kijijini. Nimekuja zangu Dar es Salaam kuja kumtafuta mpwa wangu Chumvi. Lakini mpaka hivi sasa hivi nakwambia sijakutana na wewe mjomba wangu Chumvi. Tena sijakutana naye kabisa. Kuna sehemu nimefikia, lakini hapo nilipofikia nimeambiwa mimi ni kulala tu. Masuala ya kula hakuna. Kwa hiyo kula nijitegemee. Ndio kwanza nafika, simjui huyu wala yule. Kwa hiyo hapa nilipo nina njaa, tena nina njaa kweli kweli. Hivi chakula nilichokipata hiki, lengo langu niweze kujistiri. Sasa mama kuja kuniambia hayo, sijui nini nifanye, ila isiwe shida. Kama unasema hivi vitu ni vya kwako, basi chukua. Na kama nimekukosea zaidi, mamangu, tafadhali naomba nisamehe.
Na enjoy kwenye maisha yangu.
Leo tukaange samaki.
Samaki tunaweza tukakaanga. Wewe tu mkaangaji. Lakini mafuta mimi nishachukua tayari hapo vizuri. Yaani mimi ukijaga wewe tu mimi nakuwa na akili ya kuchukua mafuta kwa sababu najua samaki lazima ukaange. Sasa kama unahitaji samaki, wewe ndio mtu wa kukaanga. Mafuta tayari nishajiandalia yako ndani. Kwa hiyo basi tusichelewe sana. Napenda sana ulivyosuka. Si ndio mkiwa poza, si ndio kitu gani naona kama video nyingine imetoka tokea namna hii au umependeza umetoka. Let's go. Kaangane samaki.
Tumaarufu famous, mtafutaji famous, kwe famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, kwe mwana umaarufu.
Sikia.
Unaniona hapa nilipo, sina mume, sina bwana, sina chochote nachokitegemea, sina wazazi. Nafanya biashara ili nifanye maisha yangu na mdogo wangu. Najitegemea mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Changamoto kibao zinanikuta. Leo napika chakula changu kwa ajili ya maisha yangu, unakuja unachukua afu unaniambia hujaiba. Na haya matatizo yako unayosema, mimi ni zaidi ya matatizo yako. Taarabu zako unazoniimbia mimi sikuelewi. Ila nakwambia kitu kimoja. Hapa mjini kila kitu unachokiona ni pesa. Kwa wewe mzee, kuwa makini.
Famous, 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 famous.
Wewe kichenchede. Kichenchede. Ha! Kichenchede umelibwanda. Wewe kichenchede, amka amka wewe.
Nini?
Nini hujanisikia au? Kichenchede umekojoa. Alafu hapa kwa watu, dada wa watu kaondoka. Akirudi leo ghafla godoro liko tepe tepe hili. Ha!
Nimejikojolea.
Ha! Mwanangu,
Baba, mbona huku tena?
sikutegemea kabisa kama nitakuona huku mwanangu. Na hivi nilivyokuwa na mboni zangu za macho zimepata nuru kubwa na kuleta matumaini kuwa kilichonisumbua huko Dar es Salaam nitakipata kwa haraka kupitia binti yangu.
Ha! Ndime umenipandia juu umenikojolea afu unajiwahi unasema mimi ndo nimejikojolea. Ndime mimi sitaki.
Nyo. Unaona wazimu nini wewe? Ah, nimekupandia juu, angalia, angalia, ona, ona. Mimi dera langu kavu. Hiki kikoi hiki nimejifunika usiku kucha, kikoi changu kikavu. Ah, unaambia mimi eti ndime umenipandia juu. Akati wewe mpaka dera lote limeloa ili hapa. Ah, kichenchede, kuwa na aibu kichenchede. Wewe umejikojolea afu unataka ubishe?
Nimekujua ujanja wako Ndime, ndo maana umewahi kuamka. Ndime mimi wala sio vitu vyangu. Mimi nijikojolee mimi.
Aya, nani kajikojolea sasa? Nani? Hebu tuone. Nyanyuka tuone upande wako. Aya, si hapa. Si hapa. Hii? Yaani unajikojolea afu unataka kukataa kizembe hivyo? Yaani kichenchede ukubali ukatae, umejikojolea.
Ndime. Mimi mwenzako bwana, nilikuwa tu sijakwambia. Mi ugonjwa wa kurithi nimerithi kwa bibi yangu, ndo naye alikuwa na tatizo hili. Lakini mbona yeye watu waliweza kumzibia siri? We Ndime inakushinda kweli siri ndogo kama hiyo? Nizibie kweli eh? Ndime kweli mimi hili tatizo wala sijapenda. Lisipokukuta wewe litakuta kizazi chako. Duniani hapa malipo ni hapa hapa. Usinicheke wala usiniandame.
Sio kukuzibia siri. Hebu wewe angalia. Leo ndo ehe Amadi sasa.
Umempata chumvi na mtu kashakuwa star, ana mjumba mkubwa, mtanda huo. Ha! Mwali unafika tena unalibwanda kojo nje nje, unafukuzwa. Kichenchede unafukuzwa mchana kweupe. Hakuna mwanaume ataweza kuvumilia mikojo. Halafu kwa nini hili swala sijalijua muda Kichenchede? Yaani kukaa kote kule kijijini kwa nini sijagundua Kichenchede kama unajikojolea? Ah! Ningelijua mapema ili swala Kichenchede.
Baba, hakuna haja ya kukaa hapa na kuzungumzia njiani. Hem, twende nyumbani ninapoishi ili tuweze kukaa na kuzungumza.
Unaishi hapa? Una nyumba wewe huko?
Ndiyo, nipo huku tena muda mrefu tu mimi naishi huku mjini.
Haya mwanangu. Asante Mungu. Nimestirika hivi.
Ah, kwa sababu ushoga yetu ulikuwa wa mchana, usiku unalala kwenu. Ah, mtoto una mdomo wewe. Kumbe unajikojolea.
Ndime, wewe tu ndo ujue, lakini chumvi wangu mwenyewe anajua, kashazoea anambwandia, lakini ananipenda hivyo hivyo. Huwezi jua, labda kapenda kibwando. Wewe nizibie siri ndugu yangu. Unajua nini Ndime, watu wote wanavyotuona hapa wanaona mimi ndo mkubwa, wewe mdogo. Kwa hata ukilitoa ile godoro nje, wataona kale katoto bado hakajaacha kukojoa, ila nikilitoa mimi nitaonekana kubwa jinga. Ndime, nisaidie.
Wewe una wazimu nini? Sina udogo huo. Yaani sina udogo huo wa mimi eti kubeba godoro nitoe nje naonekana mimi nimekojoa. Wewe unalizua eh? Yaani kukojoa kojoa godoro nilibebe mimi. Alafu ungelijua hilo mapema, ungeamka mapema Kichenchede. Umeona sasa hivi? Hapo nje mama mchoma sambusa kashaamka. Yuko na deli lake na karai anachoma sambusa hapo nje. Yule mama mwenye mdomo yule. Unamjua yule bibi yule? Ambaye hata usipofagia pale tu anaongea. Sasa kashaamka yuko nje. Sasa ukitoka na ili godoro tu. Hey. Hey, kama naona leo sijui itakuwaje. Na mwenyewe akirudi habari atazipata.
Sasa Ndime, ni stiri basi ndugu yangu, ni stiri wewe basi, nenda kaangalie ili tupate kulitoa. Ndime, wewe utakuwa mbele mimi nyuma. Nenda basi ndugu yangu.
Kwa hilo sawa, kwa sababu shoga yangu, hapo nitakusaidia. Nitaenda hapo nitaangalia angalia nikaona mama sambusa kaingia ndani kidogo, huyu kaingia huku na kushtua chapo na kichwa kidogo.
Ndime, mbona mtu mzuri, hujawahi kupigwa wewe kwa ajili ya umbea, wala kisofa hajawahi kukudunda, wala mtu yoyote yule, na wala mtani hakuna mtu aliyewahi kukusuta wewe. Ndime, wewe una kifua.
Wewe unalizua eh? Unalizua eh? Mbona kama unalamba kisogo?
Mtu anaweza akapatikana. Eh? Inaita.
Halo,
Eh, hello.
nani mwenzangu?
Naongea na Kinemale hapa mamdogo nipa. Da, mamdogo hapa nyewe sijui upo wapi maana da kuna tatizo hapa nyewe limetokea hapa, nimeona yani kuna wachawi maana wanataka wamzuru chumvi nyingi yani da. Yani hapa nyewe nashindwa kuelewa yani hapa yani da yani inashindwa hata kukuelezea, inabidi tuonane ndo utanielewa.
Mimi niko maeneo ya Tabata Kusheli, sio sehemu ya kupotea.
Da. Basi kweli mamdogo, mimi hapo natia ndala hapo mamdogo, haina uchawi.
Ah, sawa, haina shida.
Ah, bingo. Oya, hapa najua nikiingia town mwanangu, kama unavyojua nikishamsaidia tu chumvi nyingi, najua yeye mwenyewe atajishtukia, ataona aibu, afu dakika za mwisho na mimi atanisaidia.
Karibu baba.
Asante. Vipi? Kuna tatizo?
Hapana baba, karibu tu.
Naona simu ya ghafla.
Hamna, kawaida tu baba.
Asante sana. Asante sana mama.
Wewe hujui kama mimi nishawahi kupigwa? Wewe hujui kama mimi nimeshapigwa kwa sababu ya umbea? Kichenchede, yaani lile lenyewe tu nimeliweka hapa moyoni linaniumiza. Yaani linanifukuta, linaniwasha kweli kweli. Alafu bado unanitafuta. Mimi sitaki maumivu.
Maumivu ya kutunza kitu sitaki moyoni mwangu. Usisababishe nikayatoa maumivu sasa hivi.
Basi ndime wangu huyo, ndime we ndime.
Sasa wewe lizue. Lizue hivyo hivyo, subiri uone mchezo.
Inanuka.
Sio unanuka. Na mashuka yote ufue. Fua mashuka yote kichenchile.
He, hata kama nimebwanda lakini sio uonevu uzidi. Mimi nafua upande wangu tu, kwani na Yesu umelalia?
Ah, utafua upande wako. Sawa, sawa. Nenda nje kaangalia watu kama hamna, beba godoro lako toa. Nenda.
Ah, ndime, ndime, usifanye hivyo.
Nyo, ujeuri tu. Mtu mzima unajikojolea.
Goma kalipata kenge sasa. Yaani nitaishi bila amani. Ndime. Na inayo imekuwaje? Mbona nimejaribu kukaza kila muda nilikuwa nashtuka. Hii mifereji imefetuka vipi? Yaani dakika za jioni kabisa.
Famous, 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 famous,
He? Ni kweli baba unachokisema?
Kweli kabisa, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hivi ninavyokuambia tayari mazingira yashakuwa sio mazuri, kwa sababu kile kibuyu kinamiliki ushirikina, na atakapoendelea kubaki nacho mazingira ni magumu. Tupo hatarini sisi pamoja na yeye mwenyewe, pamoja na kuwa mwenyewe hajitambui.
Sasa tunafanyaje ili iko kibuyu kisilete shida?
Kitendo mimi cha kufika hapa ilikuwa sio kazi rahisi. Mvua, jua, yote ilikuwa ya kwangu. Nimekuja hapa nina shida na nahitaji unisaidie.
Oho. Ni shida gani hiyo? Na ni msaada gani unaohitaji kwangu mimi?
Mimi naishi na kakaangu, lakini kakaangu ni mganga wa kienyeji, lakini uganga wake anavyopeleka ndivyo sivyo. Mimi sipendi kabisa uganga wake anavyopeleka. Kuna siku alileteana utofauti na mzee mmoja anaitwa Mzee Mageto, lakini alimpatia shida. Kwa hiyo alikuwa ameparalyze, kula kwake, kuvaa kwake, kuoga, kujisaidia, mimi ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo alipopata matatizo, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kitumbi ambaye wewe ndo alikufundisha Qur'ani, yeye ndo alomsaidia mara ya kwanza. Na hata jana nilivyokuja kule kwenu sikujua kama wewe ndo Suzana yenyewe. Laiti ningejua kama wewe ndo Suzana yenyewe, nahisi ungenisaidia. Kwa hiyo mimi naomba tu unisaidie. Sitaki kabisa kakaangu awe mchawi na awe mganga. Naomba nisaidie.
Cha kukifanya mimi nilikuwa nawaza ni kwamba unichukue mimi twende mpaka huko kwa Chumvi. Nikishafika kule mimi nafanya naye mazungumzo, nitakachukua kile kibuyu niondoke nacho kijijini, kwa sababu huku mimi ndio kilichonileta kile. Kwa nikifika kijijini naenda na kichoma moto, matatizo yote yatakuwa yamekwisha.
Basi sawa, twende haraka.
Sawa,
Hilo linawezekana. Ila kwa sasa hivi kakako yuko wapi?
Kakaangu mimi sio mtembezi sana. Saizi yupo nyumbani kwenye kilinge chake anafanya shughuli zake.
Basi sawa, mimi nimekuelewa vizuri tu. Ila kinachohitajika, unatakiwa uchukue ule mkoba wake anaofanyia kazi uweze kuniletea. Ukishaniletea, mimi nitajua nitaufanyia kitu gani. Hicho kinawezekana, ni kitu kidogo sana mbele za Mwenyezi Mungu.
Sawa, hakuna shida. Mimi nitaenda nyumbani, nitaenda kuchukua ule mkoba. Maana kakaangu mimi sio mkaaji sana ndani. Anapenda kuzurura zurura au kulimalima tu kule nyuma. Mimi nitachukua mkoba nitakuletea.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Na katika hilo nikuhakikishie, hakuna jambo lolote ambalo halitowezekana mbele za Mwenyezi Mungu. Tena inawezekana kwa haraka sana. Tena kwa neno moja tu la Mwenyezi Mungu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Naamini kila kitu kitaenda sawa na uchawi wote utasambaratika. Kwa hilo nikuondoe shaka dada.
Basi sawa, tuseme inshallah. Mimi niache niende.
Karibu. Mwenyezi Mungu, naomba unijalie niweze kufanikisha katika hili.
kama nilivyokuambia mjukuu wangu, shida ni kubwa ni kwamba hunipe hicho kibuyu, na ninakwambia hivyo kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu mimi natambua uwepo hicho kibuyu si kitu kizuri kabisa kabisa, kwa Sababu aliyekuwa anamiliki hicho kibuyu, huyo marehemu bibi yako aliyekupa, alikuwa na mambo ya kishirikina na amekula watu sana. Inamaanisha kwamba ameua watu, kaweka watu misukure kupitia hicho kibuyu, ametoa makafara. Kwa hiyo kitendo cha kumilikisha wewe na kupata utajiri kupitia hicho kibuyu, mjukuu wangu, madhara yake ni makubwa, utakuja kuua watu. Kwa hiyo ili asitokee, nipe hicho kibuyu niondoke nacho.
Mimi nimeamini akili ni nywele. Wewe umezinyoa, una upara. Umebakia na midevu meupe si kwa na ushirikiano, unashinda hata kuweka black. Lakini kama ungekuwa sio kimbelembele, ningesema nakupeleka hapo baba shop, nikakupakazia black katika ndevu zako ili uonekane handsome. Babu, siwezi kutoa kibuyu.
Umaarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi umri unakwenda, Muumbaji anamwita, napaswa kwenda naye, so kama amependa alichoambiwa, tulizengenga kata kwa mtumwa Mungu si Asumani, bibi kaanza kuumwa.